Wewe fala. Wewe tatizo ni kwamba usingezaliwa zeruzeru sijui ingekuwaje wewe fala wewe. Umeona? Wewe unajifanya wewe unajua sana mambo. Unajifanya wewe una nani, una akili sana kuliko wenzio, mjinga wewe.
Kila nikitaka kuielewa hii story ya Hassan Bumbuli pamoja na Haji Sunday Manara, wala hata sipati picha kamili, kwa sababu na jaribu kufikiria mara mbili mbili. Unajua mpira ni upendo. Football is love. Lakini hichi kinachoonekana kama uhasama umeingia kati. Ikumbukwe Hassan Bumbuli ni msemaji wa Young Africans na Haji Sunday Manara iko wazi ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi, Simba. Lakini kumekuwa na kama vita fulani inayoendelea. Nimeona sehemu mbalimbali kwenye mitandao, baadhi ya watu pia wakifurahia namna msemaji wa Young Africans Hassan Bumbuli alivyomdhihaki msemaji wa Simba Haji Sunday Manara. Maneno makali na dhalili pia aliyotoa Bumbuli kwa Haji Sunday Manara yanaonyesha ni jazba kuhusiana na Haji. Tena habari mbaya, ametaja masuala ya ualbino katika njia ambayo si sahihi. Nadhani niamini Hassan kafanya hivyo kutokana na jazba, na kilichomkera ni kumuona Haji akishare picha ya basi la Young Africans likitengenezwa halafu akafanya utani. Pamoja na hivyo, hadi picha inasambaa mitandaoni hakukuwa na taarifa popote kwamba Young Africans wamepata ajali. Nina imani pancha si ajali, ndiyo maana Haji alifanya utani kuwa angejua ni tatizo wala asingefanya hivyo. Ukiachana na utani, Haji ni muungwana na sote tunajua mara zote. Hali kadhalika binafsi niamini kwamba Hassan Dilunga amegafirika tu na kutokana na hasira na mambo mengine, nadhani hakutaka taarifa hii itoke nje, kwa sababu pia Charles Boniface Mkwasa ambaye ndiye alitoa taarifa sahihi kuhusiana na kilichowatokea katika safari yao ya kuelekea Shinyanga ambako walikwenda kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mwadui. Lakini kwa upande wa Hassan Bumbuli alipoulizwa alikanusha taarifa hiyo. Ushauri tu kwa Hassan Bumbuli, nadhani ni vyepesi kulimaliza jambo hili, na narudia tena, football is love. Mpira ni upendo, na hasa mpira huu wa miguu, nazungumzia football kwa kiasi kikubwa. Nadhani uungwana utumike, na sisi wadau na wapenda soka turudi nyuma pia na kukumbuka kuwa soka ni upendo, umoja na ushirikiano. Hivyo tusichokiona ni kwamba tusiendelee kuendeleza swala hili la ubaguzi, na tunaweza tukasema swala ambalo sio la kiungwana, kutaja ualbino mara kadhaa pia kwa Tanzania, tuseme ni kama tulikuwa tushavuka hatua hiyo kwa miaka kadhaa kulivyokuwa na elimu na watu ambao hawajastaarabika, lakini kwa sasa hivi naamini mambo yatakwenda vizuri. Kuendelea pia kumbeza Haji au kutaka kumtukana zaidi wapenda soka, hata kama utani una mipaka yake, hatuendi kwenye kabila, dini au ngozi au rangi ya mtu. Hassan Bumbuli, rudi nyuma, niamini umeshatulia, muombe radhi Haji Sunday Manara, kwani umevuka mipaka na kuomba radhi si kuonekana kwamba umeishiwa au mjinga, ni ungwana tu. Nakumbuka Haji alipogundua ile ajali, ile ni ajali, alirudi nyuma na kuwapa pole wanayanga. Niamini pamoja na hasira alizonazo kutokana na hii dhihaka, tafadhali pia kwa Hassan Bumbuli akiomba radhi, tafadhali mkubaliane tu, na nawakumbusha kwamba soka ni alama ya upendo, hatuwezi kuishi kwa uadui ndani ya mpira unaosifika kuunganisha hadi walio vitani. Hii ni moja kati ya jambo ambalo nadhani kwa kiasi kikubwa pia limempa jazba Haji, licha ya kwamba ameandika jambo linaloonekana ameliandika kwa utulivu mkubwa, na nadhani niweze kulisoma pia. Katika maadhimisho haya ya watu wenye albinism duniani, bado wapo Watanzania tena wengine kwa bahati mbaya walipo nafasi ya kuisemea klabu maarufu kama Yanga, wanaendelea kutumia kebehi na unyanyapaa kama huo. Klipu hii nimeikata kwa kuwa matusi yaliyopo mbele kuyaposti hii ni kuvunja sheria. Hata kama mimi ndio ninayetukanwa, serikali itanishtaki, Instagram watanifungia, lakini niwaonyeshe Watanzania aina ya watu wetu katika huu mpira. Racism imekatazwa na FIFA, CAF na hata TFF, ila huyu msemaji wao anafanya kwangu mara kwa mara, anaangalia ama angalia picha ya pili alichofanya. Wamenishauri wengi, hii nisiache niende polisi, kwa kuwa katika hiyo clip ametukana kila aina ya uchafu. Niwaambie hivi, Mimi katika uhai wangu sijawahi kumshtaki binadamu mwenzangu popote pale, na sintafanya hivyo abadan. Malezi nilionayo yananielekeza kusamehe 7 mara 70. Huu utu nilionao na uungwana niliofundishwa na wazazi wangu nimesamehe. Kwangu soka ni burudani tu. Najua hao wanafanya hivyo kwa kuwa nimewazidi. Ninatajwa mara 100 yao, maarufu maradufu yao, nafanya Simba iwe kubwa kuliko wao wanachofanya wanavyofanya kwenye club zao. So ni choyo, chuki na roho mbaya tu. Alhamdulillah, huwa uzeruzeru wangu najivunia nao, sifanani nao hata robo. Tusubiri kizazi chake na cha familia yake akijaliwa insha Allah. Poleni wote mlioguswa, tusonge mbele. Hii ni moja kati ya kitu pia kinachoonyesha kwa asilimia kubwa alivyoweza kuumizwa pia na hichi ambacho amekifanya Hassan Bumbuli, kwa sababu ya namna na jinsi ambavyo Haji aliandika. Naomba nikumbushe kidogo kuhusiana na hii siku ambayo ilikuwa ni wakati Young Africans wakiwa safarini, na kuandika Deportivo Polo mnakwama wapi. Aliweka picha inaonyesha Young Africans wanabadilisha tairi ya gari yao wakati gari walitumia kusafiria kutoka Dar es Salaam hadi Shinyanga walipoenda kucheza dhidi ya Mwadui. Na andika, nasikia mmenasa Itigi hadi sasa. Basi msisahau kuwapa hata mihogo mibichi hao wachezaji. Mara baada ya hapo, kwa ungwana wa kibinadamu walionao mwanasoka Haji Sunday Manara na msemaji pia akaja baadaye kugundua kwamba ilikuwa ni ajali, na akaposti posti moja iliandikwa FIFA My game is fair play, ambayo ni kauli mbiu pia ya FIFA, na kuandika nimesikitishwa na kusikia wenzetu Young Africans kumbe walinusurika kupata ajali jana, na bad luck niliposti picha ikionyesha wanabadili tairi ya gari, kumbe ni muda waliotoka kunusurika na ajali ambayo ingeweza kuwadhuru. Poleni sana wanayanga, inshallah Mungu atawanusuru na ajali za barabarani na bila shaka mtarejea salama. Kwa ungwana pia Heri Saidi kupitia ukurasa huo huo wa Instagram aliweza ku reply ama kumjibu Haji na kumwambia inshallah Haji Sunday Manara, na Haji akamwambia pamoja sana bro, ikiwa ni inaonekana tu kitu cha kawaida kwamba tayari wameweza kutakiana hiyo pole, lakini pia mapokezi yalikuwa mazuri na hakukuwa na baya lolote ambalo lilizungumzwa na Haji. Mara baada ya hapo ni utani tu ambao umezoeleka kwa siku zote, lakini kuna matusi ambayo binafsi hata mimi sioni busara kuweza kuyaposti ama kuyaweka hapa kwa sababu ya kile alichokizungumza Hassan Bumbuli ni matusi makubwa na ya nguoni ambayo nadhani uungwana ndio huo ambao nimeshakwisha kuzungumza awali. Arejee nyuma na kufikiri mara mbili kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza kwenye mazungumzo yake. Nitaweka tu kipande fulani hapa ambacho nadhani kitakuwa safe ama salama zaidi kuweza kukisikiliza ama kuangalia kwa uchache kile alichokizungumza Hassan Bumbuli, na ndicho ambacho ameposti pia Haji. Sioni mashaka kuweza kukiweka bayana hapa, na wewe pia ukasikia kidogo kati ya yale ambayo ameyazungumza Hassan Bumbuli kwa Haji Sunday Manara. Na Haji kwa ungwana amedai kwamba amesamehe. Sijajua kwenye roho sasa ile kabisa, yani maandishi tu ya mtandaoni, sijajua sasa binafsi kama ni kweli limepita ama kuna la ziada juu ya hili. Lakini mara baada ya hapo ni kwamba ushauri mkubwa kwa Hassan Bumbuli, kwa wengi ambao wanalifahamu soka, nadhani hata kama kuna watu wa karibu yake, ni kumshauri kuhusiana na jambo hili sio zuri kwa taifa letu la Tanzania, ukiachana na utani, na huu umepitiliza zaidi hata kwenye utani, na ni moja kati ya kitu nadhani ambacho kinaweza kikamweka pia katika mazingira mabaya. Nimetazama sana konvo zao, nimetazama sana hichi kinachoendelea, sijaelewa chochote mpaka sasa hivi kwa sababu ya matusi yanayotumika. Kama ndo hatua ambayo soka letu limefikia, nadhani tuko pabaya zaidi na hatustahili kufika huko. Wamepita wasemaji wengi katika soka hili, nadhani pia wanastahili kujifunza kutoka huko kwao na kuona namna gani ya kuweza kufikia katika hatua nyingine. Natamani kupitia maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali walioandika kistaarabu maoni yao. Anaitwa Fasel Hadija anasema huo ni ujinga, usitake ku pana. Anaitwa Lordson anasema unamtetea Manara sana, lakini ukweli ni kwamba matusi ungeasikia haya ndio yalikuwa makubwa zaidi. Huyu mwingine anasema Haji Manara huwa anatania tu, mbona yeye ameamua kutukana, na nadhani pia ni ustaarabu utumike. Mudson Sobibo anasema ni yule hamumuoni anavyovuka mipaka wakati mwingine. Anaitwa Geoffrey Mwajisa anasema tena nakumbuka alifanyiwa interview moja akasema yeye kazi yake ni Kuweza kuchafua. Mwingine anaitwa Thambra anasema wewe naye maoni hajakaa kwa upande mzuri. Lakini pia mwingine anaitwa anasema football ambayo inachezwa kwa sasa hivi Tanzania imekuwa ni uchochezi tu. Mtu wake anasema natafuta hiyo clip, ni matusi matupu, kuweka hapa ni vigumu sana. Na yote kwa yote nadhani niishie hapa. Nadhani niishie hapa, niangalie maoni yenu muandike hapa. Una nafasi ya kuweza kuchangia kidagobaga, nami nitasoma maoni yako kistaarabu kadiri utakavyokwisha kuiandika. Mara baada ya hapo hakikisha unatembelea kurasa zetu mbalimbali, ikiwemo kurasa yangu pia binafsi Kevin Novat pale Instagram pamoja na Twitter. Endelea kutufuatilia kisha kwamba una subscribe. Mara baada ya hapo utakuwa pamoja katika uchambuzi wa kina, taarifa mbalimbali. Na aliandika Bumbuli akaandika, poleni sana ndugu zangu, ila naomba msihangaike na comment, napata tabu sana kusoma, akionyesha picha akisoma comments ama simu yake akawa amesogeza karibu, ikiwa ni kiashiria cha kuonesha watu wenye albinism jinsi ambavyo wanapata tabu kwenye kusoma mambo kupitia simu zao. Mara nyingi hutumia ama husogeza simu karibu zaidi ya macho yao ili kuweza kusoma, na hii ni moja kati ya posti yake, lakini pia ikiambatana na posti mbalimbali ambazo aliziposti Bumbuli kwenye kurasa wake wa Instagram rasmi kabisa, ambao anaonyesha kuwa ni Media and Communications Officer and Head of Media and Communication Unit pale Young Africans. Na hii ni moja kati ya vitu pia ambavyo nadhani vinaweza vikawa vimechukua sana nafasi kubwa katika mitandao ya kijamii, na posti hizo anaonekana kuzifuta katika mtandao wake wa kijamii licha ya kwamba mambo yameshakwisha kusambaa. Unajua siku hizi dakika sufuri tu mitandao inafahamu mambo mengi. La kuwa nasi.
Wewe fala. Wewe tatizo ni kwamba usingezaliwa Zeruzeru sijui ingekuwaje wewe fala wewe. Umeona? Wewe unajifanya wewe unajua sana mambo. Unajifanya wewe una nani, una akili sana kuliko wenzio, mjinga wewe.